Leo nimemkaribisha mwanasiasa wa Chama cha Mapinduzi Hamza Hassan Juma ambaye ni mwakilishi wa jimbo la Shauri Moyo visiwani Zanzibar nchini Tanzania kuzungumzia pendekezo tata aliloliwasilisha mbele ya Baraza la Wawakilishi la kuifanyia marekebisho sheria ya uchaguzi Zanzibar. Iwapo marekebisho aliyopendekeza yataidhinishwa, yatawapiga marufuku wanasiasa wote ambao hawajatimiza miaka miwili ndani ya chama cha siasa kutowania nafasi ya urais, uwakilishi na udiwani visiwani Zanzibar. Tayari baadhi ya wanasiasa visiwani humo wameyataja mapendekezo hayo kuwa ni hila za chama tawala dhidi ya upinzani. Lakini mtoa hoja mwenyewe ana utetezi gani? Hamza Hassan Juma, mwakilishi wa jimbo la Shauri Moyo visiwani Zanzibar, karibu kwenye Kinagaubaga.
Asante sana, nashukuru.
Hivi karibuni Baraza la Wawakilishi visiwani Zanzibar litajadili hoja binafsi ulioipendekeza wewe ya kutaka marekebisho kwenye sheria ya uchaguzi ambayo yatawazuia wanasiasa ambao hawajatimiza miaka miwili ya wanachama katika chama cha siasa kutokuwa na sifa ya kuwania urais, uwakilishi na udiwani visiwani Zanzibar. Msingi wa pendekezo lako ni upi na kwa nini umelitoa sasa?
Msingi wa pendekezo langu hili, sisi chama chetu cha Mapinduzi kimelalamikiwa sana katika hichi kipindi kifupi kilichopita, pale kulipokuwa kuna wimbi la wabunge wa chama cha Chadema kutoka katika chama cha Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Anajiuzulu leo ubunge, anajiuzulu kutoka katika chama chake, siku ya pili anakwenda kuchukua tiketi ya ugombea nafasi ile ile ambayo anaiacha kwa tiketi ya chama kingine. Wa viongozi wa vyama vya upinzani ndio walikuwa wanalalamika na walifika pahala wakakituhumu Chama cha Mapinduzi kwamba Chama cha Mapinduzi kinatumia rushwa, kinatumia kuwalaghai wabunge ili kukiacha chama chao kwenda katika Chama cha Mapinduzi ili wawape ubunge. Hii sheria tutakapoipitisha itaweza kusaidia, ina maana hata mtu ambaye ameshachaguliwa na chama, ambaye amependekezwa na chama, hataweza tena kukisaliti chama chake akaenda katika chama kingine.
Lakini wimbi unalolizungumza la wanasiasa kuhama vyama na kisha kupewa nafasi ya kuwania tena nafasi kwenye chama kipya wanachokwenda halijaiathiri Zanzibar zaidi, limetokea Tanzania bara, na mabadiliko ya sheria ya Zanzibar hayatofanya kazi Tanzania bara. Kuna umuhimu gani sasa wa kufanya mabadiliko ya sheria?
Sisi Zanzibar tumo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo jambo lolote ambalo tumeliona limeathiri upande mmoja wa muungano, na sisi hatutosubiri mpaka liathiri kwa upande wa Zanzibar. Kwa sisi tumeweka precaution kabisa, yani tumeweka kinga mapema ili mambo haya yasije yakajitokeza. Kwa hiyo sisi tunataka kutunga sheria, au mimi ninapeleka hoja yangu kwa ajili ya kutunga sheria ambayo haitokuja kutupelekea katika hali hiyo ambayo iliwatokezea wenzetu hivi sasa.
Mwakilishi Hamza, hoja zako unazozitoa zinazusha swali jingine kwamba kwa nini usitoe mapendekezo ya kubadili kwanza katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaruhusu wanasiasa wanaojiunga na chama chenu kupewa nafasi ya kuwania uongozi kabla ya kubadili sheria za nchi?
Naam. Na mimi kimsingi sina mamlaka ya kubadilisha katiba ya chama changu, na kwa sababu hili suala halihusu chama changu moja kwa moja, hili suala linahusu kwamba linakwenda kubadilisha sheria ya nchi ambayo vyama vyote vitakuwa vinahusika. Kwa hiyo wanachama husika, hata kama katiba yake haisemi, lakini kama kuna sheria ya nchi tayari inasema, lazima wataweza kujituni wao wenyewe. Kwa mimi sizungumzii labda kwenda kubadilisha katiba ya chama, hapana. Na kwenda kubadilisha au na kwenda kufanya marekebisho au kupeleka mapendekezo yangu kufanya marekebisho ya sheria ya nchi.
Kwa nini unataka kuvisemea vyama vingine wakati ndani ya chama chako kwenyewe kuna matatizo kama unavyoyaita haya ya wimbi la watu kuhama na kupewa nafasi? Kwa sababu katika kipindi cha miaka 5 iliyopita Chama cha Mapinduzi ndio kimenufaika zaidi na kuhama kwa wanachama wa vyama vingine na kisha kupewa nafasi za kuwania ubunge au udiwani ndani ya chama chenu. Tafsiri yake ni ipi hapo?
Mimi ndio maana hoja yangu sikuipeleka kwenye chama changu, kwa sababu hii ni hoja ya mjumbe binafsi. Mimi nikishachaguliwa kuwa mwakilishi, nawawakilisha wananchi wote wa Chama cha Mapinduzi na ambao sio wanachama cha Mapinduzi. Mfano, kuna vijana ambao waanzilishi wa ACT Wazalendo tangu kilipokuwa hakina mvuto mkubwa, tangu kilipokuwa hakijakuwa na wimbi la kuweza kuvamiwa, lakini leo tayari kutokana na wimbi ambalo limejitokeza, kuna hatari kwa wao wenyewe.
Kuja kuporwa nafasi zile, watu wakajiingiza ambao waliovamia hicho chama. Hebu jaribuni kuwatafuta, mtawasikia wanavyolalamika. Watafute wale ACT Wazalendo asilia, sio hawa waliochupia gari juzi.
Kabla hatujagusia uhusiano wa hoja yako na chama cha ACT Wazalendo, hebu tubakie kwanza kwenye msingi wa pendekezo lako.
Wa hoja.
Utata mwingine kwenye pendekezo lako ni kwamba pindi likiidhinishwa litafanya kazi Zanzibar pekee, na hivyo wagombea wa ubunge mathalan ambao pia wanachaguliwa Zanzibar, wabunge wa Jamhuri ya Muungano, hawataathirika na mabadiliko hayo ya sheria. Sasa mabadiliko haya yatakuwa na umuhimu gani?
Sisi kwa upande wa Zanzibar tukishapitisha hii sheria, pamoja kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano haijapitisha, hata hawa watakaowania nafasi za ubunge hawatopewa hiyo nafasi, kwa sababu bado huyo yule mbunge atakuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini anaiwakilisha Zanzibar.
Lakini anachaguliwa kwa sheria ya uchaguzi ya Tanzania nzima, sio kwa sheria ya uchaguzi ya Zanzibar.
Kwa hiyo pamoja kwamba ndio ni sawa, ndio, lakini anapitishwa na chama, anapitishwa na chama, na anapopitishwa na chama kwanza anapitishwa kwenye kamati maalumu ya CCM ya Zanzibar. Kwa mimi mapendekezo yangu ya sheria yakishakubalika, sheria ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC ikishafanyiwa marekebisho, of course hata kamati maalumu kwa yoyote atakayekuja kugombea ubunge kwa upande wa Zanzibar watalizingatia hilo, pamoja kwamba sheria ya bunge haijamzuia, lakini naamini katika vikao vya chama vitaona kuna maslahi mapana ya taifa, wataweza kuzingatia hilo.
Kuna wasiwasi kwamba pendekezo lilolitoa linakilenga zaidi chama cha ACT Wazalendo na zaidi kwa mfano mwanasiasa mashuhuri kisiwani Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Unamlenga yeye binafsi ama?
Mimi sijamlenga yeye kwa sababu yeye mwenyewe alifika pahala alipoondoka katika chama cha CUF akajiunga na chama cha ACT Wazalendo, akaingia katika nafasi ya mshauri. Aliulizwa na vyombo vya habari kwamba umeingia katika chama cha ACT Wazalendo ili upate nafasi ya kugombea urais wa Zanzibar. Akasema yeye hana nia ya kugombania urais wa Zanzibar, labda watu tu wanamfikiria. Tatizo la huyu mwenzetu Seif Sharif Hamad, yeye haja yake popote kila anapokwenda lazima awe yeye kiongozi. Wakati ACT Wazalendo wako watu ambao wana sifa, ukiacha yeye watajaza hizo nafasi, kwani lazima ajaze yeye?
Ndio, nataka nimnukuu mwenyekiti wa kamati ya katiba na sheria ya chama cha ACT Wazalendo alipotoa taarifa kuhusiana na pendekezo ulilolitoa wewe. Amesema hii ni dalili nyingine ya wazi inayothibitisha kwamba Chama cha Mapinduzi hakikubaliki kwa wananchi na sasa wanaamua kutumia baraza la wawakilishi kutunga sheria za kibaguzi na kandamizi. Unasemaje?
Kama Chama cha Mapinduzi anasema kwamba hakikubaliki na wananchi, labda hakikubali yeye, kwa sababu mimi ni mwakilishi wa jimbo la Shauri Moyo na nimechaguliwa na wananchi hao hao ambao yeye anasema chama chetu hakikubaliki. Sasa hayo yeye amesema kwa sababu ni mshabiki wa chama, kwamba mimi
Unakubaliana na mawazo yake kwamba sheria mtakayofanyia marekebisho itageuka kuwa ya kibaguzi na kandamizi?
sio kibaguzi, kwani ACT Wazalendo hawapo? Kile chama kipo awali kikuta. Sasa kwani lazima waende kule wakavamia wakagombea hizo nafasi? Ina maana hizo nafasi sasa wao wanajishuku kwamba hawendi kujaza nafasi kwa utashi wa wanachama, wanakwenda kujaza nafasi kwa kulazimisha. Kwani ina maana ndani ya ACT Wazalendo ukiacha Seif Sharif Hamad hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kugombania nafasi ya urais wa Zanzibar katika chama cha ACT Wazalendo? Ukiacha hawa waliotoka nao Seif Sharif Hamad katika chama cha CUF, au wanachama wa ACT Wazalendo hawana uwezo wa kuweza kugombania nafasi za uwakilishi na ubunge. Ina maana hakuna wengine ambao wana uwezo wa kugombania hizo nafasi isipokuwa wao. Tatizo wao wanang'ang'ania kitu kwa kulazimisha kitu, hicho kitu kwenye sheria hakiwezekani.
Mwakilishi Hamza, hii si mara ya kwanza wewe kutoa hoja au pendekezo lenye utata, na natumia neno utata kwa sababu linazozaniwa na pande tofauti. Mwaka 2017 kwa mfano, ulitaka muda wa urais visiwani Zanzibar urefushwe hadi miaka 7 kutoka 5 ya sasa, lakini pendekezo hilo halikupewa umuhimu na serikali wala wawakilishi wenzio. Unaamini pendekezo la sasa litapita?
Mimi kwanza nakushukuru na ninakushukuru sana kwa sababu umewakumbusha mpaka wasikilizaji kwamba hii mimi sio hoja yangu ya mwanzo. Haya ni mambo mawili tofauti. Mimi ninaamini hii mapendekezo yangu itapita kwa sababu inakwenda moja kwa moja kwenda kusaidia kuweka miongozo ya wanasiasa kuacha sasa kuwababaisha wananchi.
Sio wao wenzao wanaumia kuimarisha vyama, wao wanakuja kuchukua tu madaraka kwa ajili ya maslahi yao. Hicho kitu hakiwezekani. Mimi nafikiri waandishi wa habari, hoja yangu mngeliunga mkono ili kuhakikisha kwamba kila mmoja sasa hivi anakiheshimu chama ambacho amechukua kadi na wanachama wakaamini kumpa kadi yao ili aweze kuwakilisha katika vyombo mbalimbali vya kutunga sheria.
Mwakilishi Hamza Hassan Juma wa jimbo la Shauri Moyo visiwani Zanzibar, shukran sana kwa kushiriki kwenye Kinagaubaga.
Sasa Asante, na mimi nakushukuru sana.